Ni kuongeza wanachama ndani ya CCM. Lakini la pili ni kujiandaa kwa chaguzi mbili muhimu, uchaguzi wa 2024 na 2025. Lakini huwezi kwenda kwenye uchaguzi kama una umoja, kurudisha umoja. Tumetoka kwenye uchaguzi, kuna mapengo mapengo kwa kweli. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kurudisha umoja, tuwe pamoja, na na uhakika ndani ya miezi miwili mitatu ijayo wana CCM Dar es Salaam tutakuwa katika umoja wetu na tutafanya kazi pamoja. Maoni yetu, Mama Samia alikuwa anastahili kupewa daktari. Kipindi ambacho ameshika baada ya marehemu Magufuli, Mungu amlaze mahala pema, Mama Samia amefanya mambo makubwa sana. Hakuna mtu ambaye hajaona. Kwanza miradi ile mikubwa yote ambayo marehemu alikuwa anaisimamia, Mama Samia ameweza kuiendeleza na amefanya mengine ya ziada, nyinyi mashahidi. Zeka. Lakini serikali inawapa kipaumbele. Umeliona soko la Kariakoo sasa linajengwa kwa ajili ya kuwahudumia wamachinga kwa kiasi kikubwa. Lakini mimi kama mwenyekiti mpya wa mkoa wa Dar es Salaam ndo naingia ofisini. Kwa hiyo hiyo mojawapo agenda nimesema hapa moja kwamba ziko kero zao wafanyabiashara wadogo wadogo. Tumesema mji uwe safi, mji uwe safi. Na kweli tunataka mji uwe safi. Na ukipita mabarabarani, na hili mimi nataka nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amelisimamia vizuri sana ndugu yangu Makala. Lakini sasa wengine wanachukulia nafasi ile, wanakwenda mpaka maeneo ambayo wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye mawilaya mengine, kwenye makata, mpaka kule wanawamwagia vyakula. Sisi tusingependa kuona watu wa maeneo mengine, maeneo salama, wanamwagiwa vyakula au wanabuguziwa. Tunataka waelekezwe, wapangwe vizuri, wafanye biashara na wahakikishe eneo wanafanyia biashara ni safi. Hayo ndio tunakwenda sasa kuyafanya, na mimi na uhakika ndani ya mwezi mmoja mtaona tu mabadiliko makubwa. Kwa sababu mimi uzuri wangu, mimi nimekuwa DC mstaafu, nimekuwa kaimu mkuu wa mkoa, nimekuwa mbunge miaka 10. Kwa hiyo mimi naingia field mwenyewe, mimi siagizi, mimi sikai ofisini. Mimi nitakwenda kata zote, nitakwenda wilaya zote, naagiza mwenyewe kwa sababu hizo kazi nilikuwa nafanya. Nilipokuwa DC mimi nilikuwa natembea kwa mguu na hakikisha masoko masafi, wafanyabiashara wanaandaliwa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi nitafanya, ni mwenyekiti mimi mtendaji, nakwenda kutenda, siendi kukaa ofisini. Kwanza tutarajie mitaa yote Dar es Salaam tutashinda kwa jinsi 2023 chama tunavyotaka kujiandaa. Lakini 2025 tutarajie sisi Dar es Salaam, mimi mwenyekiti, sisi mgombea wetu Mama Samia ndio mgombea wetu wa urais. Kwa hiyo tutarajie ushindi wa kimbunga 2025 pamoja na madiwani pamoja na wabunge wa Dar es Salaam. Asante.